Ebenezer TV.
Twende pale namba 7.
Karibu sana katika Ebenezer TV. Leo niko na jamaa wangu hapa, tunataka tuzungumze machache kuhusiana na Profesa J pamoja na Clouds FM kwa ajili ya kuandaa hili tukio kubwa.
Namba 7. Twende pale namba 8. Twende pale namba 9.
Bwana, unaitwa nani?
Twende pale namba 10.
Naitwa Baddest.
Uko peke yako?
Baddest. Bwana, leo hapa nimeona watu wako kibao hapa kuhusiana na issue ya iliyoandaliwa na Clouds.
Namba brother, sogea mwisho wote mtoshe.
Wewe unaizungumziaje?
Namba 10 na
Issue imekuwa poa, imeamsha kwamba mwamko upo, watu wamejaa kama hivyo unavyoona.
haya. Kama unaisubiri namba 100 basi tulia huko huko.
Then issue ya Profesa J imekuwa nzito kidogo, kwa hiyo imekuwa ina umwamsho mkubwa zaidi.
Basi kwa heshima na taadhima, karibuni sana muweze kutoa zawadi.
Yeah.
Profesa J unamjuaje?
Profesa J namjua kama big artist, legend, big brother, kwamba ni msanii wa kitambo toka tunakuwa tunaona anaimba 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 mpaka leo tunamchukulia kama ni legend kwa Bongo Flava tuseme, na mwimbaji mkubwa sana.
Haya, tafadhali njooni huku nyuma mje mchukue mzigo. Hiyo ni kilomita 21 hapa nyuma. Msiogope. Labda lugha nilotumia kidogo ikastua. Njoo nyuma uchukue mzigo.
Anafahamika, ni kwamba hamna mtu wa
Unaogopa? Njoo nyuma uchukue mzigo.
age zetu sisi ambaye hamjui Profesa J, ama hamna mtoto ambaye utamwambia Profesa J akakwambia simjui Profesa J.
Basi niseme kwamba hao ndio washindi wetu, na hii kuonyesha tu kwamba CMG kupitia Damdam Marathoni tumedhamiria.
Hapana. Profesa J ni msanii ambaye anatambulika na kila Mtanzania.
Unaona mizigo hapa hapa unachukua unaenda kujifuta jasho.
Sasa hivi tumeona kwamba amepata matatizo, ameugua.
Sio unaenda kujifuta jasho na lesi pata milioni hapa, unajua mambo si mabaya, bado tuko ndani ya Januari, Februari, kuna wengine bado hapajaeleweka huko shule.
Wewe unaizungumziaje kama mdau au kama mtu unayefuatilia mziki wake?
Sasa uone mzee, tunarekebisha.
Unamzungumziaje Profesa J au na kitu gani ambacho ungezungumza kwa Watanzania ili waweze kumsupport ndugu yetu Profesa J?
Jamani, msiende ba. Zifike hizo nyumbani.
Yeah. Profesa J mpaka imefikia hatua hii kwamba ni serious, anaumwa na mpaka amehitajika kama hivi maombi nini, jinsi walivyolibeba kwa uzito, na ni swala zito kwamba lipo tayari lishakuwa, inabidi tulibebe kama lilivyo Tanzania, kwamba bwana Profesa J ni msanii wetu mkubwa, tunamjua, ashakuwa mbunge nini nini, kwa hiyo inabidi tu support kwa sababu naye ni binadamu kama sisi, nje ya uongozi aliokuwepo nao ama nje ya usanii pia aliokuwepo nao, lakini pia ni binadamu kama sisi.
Feru. Tuwashe sasa.
Matatizo yapo kwa kila mtu, lakini pia kwa Profesa J kwa sababu yule ni kioo cha jamii, unaona. Kwa hiyo inabidi kwa upande mwingine kama Clouds alivyochukulia uzito, basi na sisi tulichukulia kama kwa uzito, usichukulie tu poa kwamba mtu anaumwa tu anaumwa, yani lisiwe jepesi hivyo.
Na ungewaambiaje Watanzania labda?
Watanzania kwamba kuna wengine wengi hawajui kama, wengine hawajui kama Profesa J anaumwa au wanachukulia kwamba tu yupo tu normal, kwamba anaumwa kidogo vipi, lakini kwamba ni big issue mpaka imekuwa mpaka hivi kwamba ni issue ishakuwa kubwa, tunahitaji tufanye kitu.
Okay, asante, asante, asante Feru. Basi nataka
Profesa J ni mmoja wa watu ambao walikuwa na talent kubwa sana ya uimbaji, na tumeona alikuwa mbunge kipindi fulani, alikuwa mbunge wa Mikumi kama sikosei. Wewe unazungumziaje talent inaweza kumsaidia mtu, kipaji?
Profesa, nikimzungumzia Profesa J kwa upande wa artist ama nikizungumzia kwa mtu, kwa Profesa J yule ni talent kwamba kazaliwa tu na ana kipaji, kwa sababu hata ukiongea naye lazima utafurahi. Ni mtu charming, mtu wa watu, hata kama hakufahamu, lakini ukimsalimia lazima utasikia, yani atakuchangamkia, atakuwekea na maneno maneno nini, ni yuko hivyo, yuko hivyo, ni mtu wa kuongea ongea maneno fulani. Yani hamna, hawezi kukuignore tu kwamba umemsalimia akakupita sijui nini, hayuko hizo tabia hana.
asante, asante Feru. Sasa basi, kwa sababu sisi ndio wenye shughuli na tumewaalikeni, nataka nitoe neno la shukrani, lakini si mimi.
Wewe unafikiri kipaji kinasaidia nini? Tumeona Profesa J huu mwitikio wote huu ni kutokana na talent aliyokuwa nayo. Kwa mbunge inategemea, pengine talent yake ilichangia mpaka watu wakampenda wakaamua kumchagua kuwa mbunge.
Nataka kutoa neno la shukrani. Tunaye boss Madam Sheba, tafadhali karibu sana kwa ajili ya kutoa neno la shukrani kwa niaba ya CMG nzima.
Wewe unazungumzia nini kuhusu faida za vipaji?
Karibu sana madam.
Kipaji yani kwamba tofauti na utafutaji, kipaji pia ni njia ya kukufanya yani utoke katika level moja kwenda level nyingine. Yeah, ndio ninachoamini kuhusu talent, yeah, kwamba talent pia inaweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, endapo kama utaonyesha juhudi, kama Profesa J kapambana, unajua sio kwamba tu kawa tu kawa, yani kwamba kapambana way back, tunajua juhudi zake mpaka amepewa ubunge ni kutokana na juhudi zake, na mpaka leo tuko hapa nini, watu wako hapa wamejaa, wamesali, wamefanya nini kutokana wanajua kwamba kuna kitu ehe, na amesaidia sana jamii ya.
Kitu anacho na amesaidia jamii. La mwisho lakini ni swali la uzushi tu. Wewe talent yako nini?
Asante sana madam.
Mi binafsi, mi talent, mi ni bodybuilder, lakini pia napenda, mi talent kubwa kwamba trainer for real, napenda kuwa trainer, pia napenda kutunisha misuli for real, ndo talent yangu.
Through. Sasa hapa kilichobaki tuendelee kilichobaki hapa tubadilishane namba, tubadilishane mipango, bata liendelee.
Labda mtu angetaka afanye kazi na wewe, anakupateja au uko sehemu gani?
Connection ndo zinaanzia hapa jamani. Huru. Nimesema ruksa.
Ya kwamba mi nafanya personal training, kwamba niko na YouTube account, pia niko na Instagram account, lakini pia nafanya private, kwamba mtu anaweza akanicheck kwa namba yangu, bana nahitaji tufanye mazoezi, uni train, pengine ni bonge, maana siku hizi unajua mjini hapa unaona watu machips chips manini, watu mabonge bonge wamezidi.
Asanteni sana jamani, tumefurahi washirika wote ambao tulikuwa nao hapa. Da Ceramica, Puma, DSTV, Maji ya Afya, DCB Commercial Bank, The Runners, SGA Security, Windhoek Lager. Wote tulikuwa nao hapa na niseme kwamba asanteni sana sana.
Kwa hiyo tunahitaji tujimaintain kiafya kama hivyo walivyofanya jogging nini, kukimbia nini, ni moja ya
Endelea kufuatilia vinavyoendelea ndani ya Clouds TV. Tunapatikana ndani ya DSTV channel namba
Labda mtu mwingine angetaka kuwasiliana na wewe anafanyaje? Au aingie tu kwenye Instagram?
387 Twasa
na YouTube account inaitwa Train with Baddest, lakini bado haijakuwa rasmi sana, japokuwa nishaifungua.
Kula bia, kula bia pale ndani ya window. Wewe kula bia.
Lakini pia na namba yangu ya simu ambayo iko official, ambao huaga watu nawasiliana nao sana kupitia hiyo namba.
Alafu target,
Yeah.
Swali lingine la uzushi ambalo liko nje na issue ya leo hii, liko nje kabisa.
wazee wa target pale kuna chakula cha kutosha. Hali kadhalika Jackies kuna msosi wa kutosha.
Kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa au kuolewa?
Kwa hiyo ni wewe tu hapo.
Wewe umeoa?
Unachagua upande kushoto ama kulia.
Bado tunapambana. Unajua kuoa sio tu jambo la kukurupuka kwamba umeoa, inabidi ujipange kidogo kwanza.
Leisha.
Yeah, sio simple.
Wewe unafikiri ni kwa nini watu wanachelewa kuoa au kuolewa? Vijana especially.
Unajua vijana wengi tunapenda kuwa na maisha mazuri. Sometimes unaweza ukafikiria kwamba labda nikiwahi kuoa kuna vitu nitavikosa, labda kuna maisha unataka utengeneze kwanza then ndio uje kuoa. Kwa hiyo inategemeana na mtu na malengo yako uliopo nayo kwa wakati uliopo nao. Lakini kwa mimi binafsi bado.
Bwana, nikushukuru sana bwana. Nikushukuru sana. Nasema nikushukuru sana. Asante.
Unaangalia Ebeneza TV.
And love. She loves for real. Yeah. Ooh, we she love, sing low. We she love. We she love. We she love. We she love. We she love.
One, two.
She loves for
Gang, gang.
real. Thank you.
All right.
Adam, naomba umlipe kidogo kidogo mwishoni, mlipe.
Hapo hapo. Ngoja kwanza. My brother uko very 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 scam squari.
Asante.
Nataka kujua, are you in love?
I believe.
You are in love?
Yes.
Who's your girlfriend?
Wako wengi.
I said, well, of course, and I share some love kwa sababu ana girlfriends wengi na vitu kama vile. Big up to you, lakini stay positive, au sio? Protect yourself na kila laheri kwenye kipaji chako.
Asante. Asante sana pia.
Alokwambia unajua kuimba nani?
Ni wengi waga wananiambia najua kuimba. Yes.
Mchakali pale anafanyia, anasikia come on man, nipe kitu yako nikusikie wewe kama wewe. Yeah.
Yes. Najiandaa.
Twenzetu jiandae. 3, 2, 1, go.
Moyoni natamani ningekwepo, neno dhuri ya dadi nakupenda nikwambie, maana najua walokudanganya wengi sana. Mimi nataka nizibe matobo, nizibe mapengo, nikupe kila macho nastahili, viwe vitendo yasiwe maneno, hadi fike siku ambayo mimi nataka nikuweke. Yeah. Unajua yani vile.
Kupenda wewe. Ah, oh, mimi nataka nikuweke. Yeah.
Yeah.
Unajua yani vile nakupenda wewe.
Say what?
Ah, ah.
All right. Yeah. Shout out to you bana na kila la
Unaangalia Ebeneza TV.